Na mtazamaji wangu, habari mpya na muhimu imeibuka katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema TunduLissu baada ya upande wa mashtaka kupitia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha pingamizi kuhusu baadhi ya mashahidi ambao Mheshimiwa TunduLissu ameweza kupendekeza waitwe mahakamani baada ya Mahakama Kuu kumkuta Mheshimiwa TunduLissu na kesi ya kujibu. Hatua inayozidi kufuatia imekuwa ni upande wa utetezi kuwasilisha orodha ya mashahidi ambao wanataka waje kwa ajili ya kutoa ushahidi katika kesi hiyo ya uhaini. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Mheshimiwa TunduLissu aliweza kupendekeza takriban mashahidi 11 ndio watakaokuja kuthibitisha ama kutoa ushahidi, lakini DPP kwa sasa imeomba mahakama kutoa baadhi ya mashahidi hao akiwemo Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa ni jambo jema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii ya muhimu kabisa, uweze kulike na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Na mtazamaji wangu, upande wa mashtaka umeweza kusema mashahidi 7 kati ya hao 11, yani shahidi namba 1 hadi 7 hawapaswi kuruhusiwa kuitwa katika hatua ya kutoa ushahidi katika kesi hiyo ya uhaini. Na miongoni mwa majina yaliyotajwa kwenye orodha hiyo kuna viongozi wakuu serikalini, wa kwanza akiwemo ni Rais wa Tanzania Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wa pili akiwa ni makamu wa Rais Philip Mpango, pia watatu katika orodha hiyo ni Kassim Majaliwa ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Jina la nne katika kundi hilo ama orodha hilo ni Wambura ambaye ni mkuu wa majeshi la polisi Tanzania. Vile vile watano ni Jenerali John Mkunda ambaye ni mkuu wa majeshi Tanzania. Tukielekea katika namba 6, mkuu wa idara ya usalama wa taifa na ujasusi Tanzania. Vile vile namba ya 7 ni mkurugenzi wa makosa ya jinai Kanali wa polisi Ramadhan. Hivyo basi majina haya ndiyo majina ambayo yameweza kuratibiwa. Mheshimiwa TunduLissu asiweze kuwa na matarajio ya kwamba wataweza kujitokeza kuwa kama mashahidi katika kesi hiyo ya uhaini inayoendelea kumkabili Mheshimiwa TunduLissu, ambapo leo hii mahakama imeweza kufanya uamuzi na kuweka hadharani kwamba itakuwa ni hatua muhimu katika kesi ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Lissu. Baada ya kumwamuru ataweza kulazimika kujitetea, wala hataweza kuachiwa huru kama wengi walivyokuwa wakitarajia, baada ya mashahidi 17 walioweza kutolewa ama waliokuwa wameweza kuwekwa walikuwa wakiamini Lissu aliweza kuwa na nia ya uhaini. Hivyo basi kwa mara nyingine kesi hii imeweza kuingia hatua ngumu na hatua ambayo wengi hawakuwahi kutarajia itaweza kufikia, ila katika maamuzi yaliyoweza kufanywa na upande wa DPP, kwani mtazamaji wangu, katika orodha hiyo walioweza kuitangaza viongozi ambao wapo serikalini wasiweze kuwa na kutarajiwa ama Mheshimiwa Lissu kuwa na imani wataweza kutokea katika kesi yake, basi mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo, kwani viongozi hao wapo na mchango mkubwa kwa kumalizika kwa kesi hii kwa mapema. Na ndipo ambapo tulishuhudiaga katika kikao cha mwisho kilichoweza kufanyika, Mheshimiwa TunduLissu hakuweza kufurahishwa kipindi na wakati ambapo mmoja ya shahidi aliweza kupatwa na ghafla ya kiafya na kushindwa kufika katika mahakama ama kikao. Mheshimiwa Lissu aliweza kueleza na kuweka hadharani kwamba kama mwananchi wa kawaida ambaye ni shahidi katika kesi hiyo ya uhaini anaweza kusikilizwa kwa kiasi kikubwa na Mahakama Kuu. Vipi itakapotokea kiongozi aliyoko serikalini atakuwa aje ama atakayekuwa akitakiwa kuja kumtetea Lissu ama kusimama na kujibizana hoja kwa hoja, je, itawahi kutokea? Mheshimiwa Lissu aliweza kuuliza swali hilo. Kwa hivi sasa, mtazamaji wangu, ni habari ya kuvunja moyo.
Kwani alichokuwa ameweza kukiuliza Mheshimiwa Lissu iwapo ataweza kuja kusimama naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan moja kwa moja mahakamani. Mtazamaji wangu, DPP wameweza kuweka hadharani kwamba itakuwa ni jambo la nadra na halina uwezekano kutokea katika kesi hii ya uhaini inayozidi kumkabili Mheshimiwa TunduLissu. Ila ifahamike kwamba kwa upande mwingine viongozi wa chama Chadema nao wako imara kuendelea kusimama na mwenyekiti wao ambaye ni Mheshimiwa Lissu. Sote tumeweza kushuhudia jinsi gani ambavyo viongozi wakuu wa chama Chadema wakiongozwa na mwenyekiti msaidizi mshikililizi ambaye ni Mheshimiwa John Heche leo hii wameweza kufurika katika mahakama kuu, wengine wakisalia kuwa nje pamoja na raia wa Jamhuri ya Tanzania waliokuwa na matumaini ya kuachiwa huru kwake Mheshimiwa TunduLissu leo hii. Ila katika kesi hii ya uhaini inayoendelea hivi sasa ama inayozidi kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na kila kona, mtazamaji wangu, kuna jambo ambalo linalozidi kujitokeza katika kesi hii. Kwanza kabisa, ningependa ufahamu kwamba Mheshimiwa TunduLissu iwapo nafasi ya uwenyekiti hakuweza kuikabidhia Mheshimiwa John Heche, basi leo hii mtazamaji wangu, tusingekuwa na chama Chadema kisiasa ama chama Chadema kikiendelea kumfuatilia Mheshimiwa Lissu huko gerezani, tungeshuhudia chama Chadema kusambaratika. Hivyo basi, hii kwa mara nyingine inazidi kuvumbua moja ya siri kubwa katika kesi hii ya uhaini inayozidi kumkabidhi Mheshimiwa TunduLissu na kumlazimu kuendelea kuwa gerezani. Mtazamaji wangu, ajenda moja iliweza kuwa kumaliza chama Chadema kisiasa, na ikumbuke kwamba kuna baadhi ya viongozi walioweza kuwa katika chama cha CCM waliweza kuhamia katika chama Chadema, ila Mheshimiwa John Heche hakuweza kukubaliana na viongozi hawa wageni waliotoka katika chama cha CCM kuja kupewa wadhifa mkuu katika chama Chadema, ambapo inazidi kuashiria wazi kwamba kuna baadhi ya mpango ficho uliokuwa ukipangwa kutafuta mbinu jinsi gani ambavyo kutokana na mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni Mheshimiwa TunduLissu hakuwa imara ama hakuwa katika afisi ya chama Chadema, basi chama hicho kiweze kusambaratishwa. Ila viongozi ambao wameweza kuachiwa usukani hapa hivi tunamzungumzia Mheshimiwa John Heche, yuko imara na kweli ameweza kuonyesha ya kwamba chama Chadema anazidi kukipenda, kukijali na kuwa tayari kukipigania muda huu wote ambao Mheshimiwa TunduLissu yupo gerezani kwa mashtaka ama kwa kosa la uhaini ambalo bado linazidi kuchunguzwa na kabla ya hata maamuzi ya mwisho yaweze kufanyika. Mtazamaji wangu, utatuachia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na orodha iliyoweza kutolewa, orodha hiyo ya viongozi 7 ambao hawataweza kuwa wakishiriki mazungumzo ama kwenda mahakamani moja kwa moja kupatana naye Mheshimiwa TunduLissu katika hoja muhimu za uhuru wake ama mahakama kuu kufanya uamuzi wa mwisho. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Bye bye until the next video.